Usimamizi wa bodi ya shule ya upili ya Makupa Boys pamoja na wazazi hapa Mombasa wamelalamikia mienendo ya mwalimu mkuu wa shule hiyo, wakifichua kuwa amekuwa akifanya takalo bila kushauri bodi ya shule hiyo, mbali na maadili ya wanafunzi shuleni humo kuzorota kwa kiwango kikubwa.
Has several accounts which receives money from the ministry, and that money is public money, it's not private money. It is taxpayers' money. It is released to the school in form of free education, free secondary education, infrastructure, emolument, and other things. Therefore, the principal signature is mandatory. However, no money can be withdrawn, no financial transaction can be undertaken without the approval of the board chairman. That is me. Since the coming of the principal, almost 2 years ago, 2020 was affected by the COVID-19. But always everyone is blaming the COVID-19 and taking excuses. It happened everywhere in the world. COVID was there. It does not authorize people to misbehave or to misappropriate public funds. I therefore state this. The CEO, who is the principal, has abducted the functions of the entire board. He withdraws money, he gives tenders, he do purchases without following the laid down regulations, without following the procurement policies. There are no minutes approved by the board to allow him to run those activities which is undertaking at school.
Mwenyekiti wa bodi ya Makupa Boys Hafidh Muhsin amefichua kuwa mwalimu mkuu huyo tangu aripoti shuleni humo amekuwa akifanya anavyotaka, haswa inapokuja katika masuala ya fedha, ambapo yeye kama mwenyekiti anapaswa kushauriwa kabla na wakati pesa za shule zinapotolewa benki. Kwa sasa Bwana Hafidh anahofia kuwa endapo hali hiyo itaendelea na itokee kwamba mwalimu mkuu huyo hahamishwe kwingine, ubadhirifu wote wa fedha za shule hiyo utakaotokea utamkabili yeye kama Bwana Hafidh.
Since the coming of this principal, December 2019, and we have been following up with the local administrators, the sub-county director, who has proved not to be helpful to us. I'm trying myself to talk only where I'm the board chairman, but this one can be replicated in all other schools. We don't know. Because generally Mombasa is not performing well.
Peter Magiri ambaye ndiye mkuu wa elimu katika kaunti ya Mombasa, kwa njia ya simu na ya kipekee akizungumza na Al Shifaa TV alithibitisha kupokea malalamishi hayo kutoka kwa bodi ya Makupa Boys, akidokeza ni suala ambalo wanalichunguza. Ni wakati huo huo ambapo imefichuka kwamba maadili ya wanafunzi wa shule hiyo ya Makupa Boys yamezorota vibaya, lawama zinazoelekezwa kwa mwalimu mkuu kama anavyoeleza Bi Fatma Shali ambaye yupo katika bodi ya shule hiyo.
Actually, the academics, since the new principal has come, it's not been good at all. Because actually he's even tampered with the mean scores, showing that the children are performing why they are not. So he's trying to play the minds of the parents, encouraging them that he's doing something in the academics while he's doing nothing. And this is very wrong.
Because at the end of the day, the parents will be the ones who will be disappointed. And regarding discipline, discipline is come to worse, worse discipline. Makupa School, if he continues to be there, it will be unrepairable. Because the kids, even bang is smoke in the classrooms. They stab each other, fights every now and then. The abusive language is a lot in that school. And it needs help. It needs help, help, help.
Ni lalama ambazo zimekokotezwa na Muna Abdullah Ali ambaye ni mzazi aliye na mwanafunzi katika shule hiyo ya Makupa Boys.
So I'm here on behalf of my fellow parents. There are so many things going on. There's so many torture in that school. Kids, they cannot communicate with teachers because they are scared.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Jonathan Mwanzia.